Whozu, Mbosso pamoja na Billnass wamefunguliwa na BASATA baada ya kufungiwa kwa miezi 6 kwa Whozu, lakini kwa hao wengine miezi 3. Hii ni baada ya kukaa kikao cha kusikiliza rufaa ya wasanii mastaa nchini Whozu, Billnass pamoja na Mbosso. Kimefikia maamuzi ya kuwataka wasanii hao kulipa faini ili waweze kuruhusiwa kufanya kazi za sanaa nchini kwa kufuata maadili ya Kitanzania. Hiyo imekuwa nzuri sana. Maamuzi hayo yamefikiwa kwenye kikao chini ya uongozi wa Waziri wa Utamaduni na Sanaa Michezo Dr. Damas Ndumbaro na naibu waziri wake Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, kilichofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Whozu anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5, Billnass shilingi milioni 1, huku Mbosso akitakiwa kulipa milioni 3, na wote kwa pamoja wameondolewa adhabu za kufungiwa, ila wanatakiwa kulipa kwanza kisha waendelee na kazi zao. Kwa upande mwingine, msanii Whozu amepewa saa 6, yani masaa 6 kutekeleza azimio la kushusha wimbo huo kwenye digital platforms zote kama makubaliano yanayoelekeza. Waziri Ndumbaro amewasihi wasanii hao na wengine nchini kutumia ubunifu kwa kufuata utaratibu ulioainishwa katika mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa. Mtazamaji, mi kwangu hii naona kama imekaa vizuri sana kwa sababu kufungiwa kukaa miezi 6 nje bila kufanya kujihusisha na miziki au na sanaa, hii ilikuwa ngumu sana kwa upande wa hawa jamaa, lakini Mungu ni mwema, wamefunguliwa. Niambie kwenye comment nini unachowaza wewe juu ya kufunguliwa hawa jamaa baada ya kupewa hiyo adhabu alafu BASATA akaachilia hewani. Tuambie kwenye comment.